Yo, what's up? What's poppin? Bwana, kuna washikaji fulani kama ulishawahi kusikia story yao. Sasa mimi niko hapa kupatia hiyo mkasa mzima kile ambacho alikifanya. Hao jamaa walikuwa ni handsome, wazuri, wanavutia, wazuri kinoma noma, yaani kama wanawake, lakini ni wanaume kwa sababu wana mvuto, basi wadada wakawa wanawapenda sana. Jamani, kikundi cha muziki bana, wakilifanya vizuri na kuchukua tuzo mpaka ya Grammy. Lakini pia ndio kikundi cha kwanza ama ndio watu pekee duniani waliopewa tuzo ya Grammy alafu baadaye kuirudisha, yaani kwamba walichukua kwa ubadhilifu na uongo. So unahitaji kuwafahamu hawa watu. Let's go to the recap. Mwaka 1974 kuna producer mmoja wa Kijerumani jina lake alikuwa anaitwa Frank. Sasa huyu Frank alikaa zake studio akafikiria nifanye kitu gani ili nipate kutengeneza timu ambayo itanipatia watu wa maana, watafanya muziki, itaingiza fedha. Akakaa na kuskuti nifanye kitu gani, so akapata wazo hili, na hili wazo lilikuwa ni kutafuta watu kwa ajili ya kuimba, lakini sio kuimba, ku lip sync, yani kama vile unavyosikia wimbo wa Diamond, Alikiba ama Harmonize, alafu ukapita nao kama mwimba wewe vile, yani ni wao wanaimba, lakini wewe unapita na maneno yao ambayo alikuwa ameimba. Huimbi, utoi sauti, lakini lips zako zinacheza kama wao ndio wameimba. Sio, umeelewa hapo? So alikuwa anahitaji watu ambao watakuwa na mionekano mizuri ya kuvutia mashabiki kuliko kuimba, yani watu wakisimama wakiwa na mionekano, of course mashabiki wawapende, wavutiwa na vile walivyo, lakini sio kuimba. So unajua jamaa akajaribu kufanya, kuna moja ya tamasha aliwahi kulifanya na hawa wasanii ama kikundi kinaitwa Boney M, wanalimba Daddy Daddy Cool Daddy out Mary's boy was born, he Christmas. I don't know how to sing though. So unajua mtu unapokuwa na wazo lazima ulifanyie kazi. Baada ya miaka 14 ametengeneza ile wazo, akatafuta bendi moja ya washikaji ambao wanaimba sana. Hawa jamaa wako vizuri kwenye kuimba, so akawachukua akawatia studio, alafu akarekodi wimbo moja hivi hatari sana. Huu wimbo kumuuliza mzee wako, baba, mama au bibi au babu, atakuwa anaujua. Girl you know it's true. Ooh, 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 I love you. Sasa huu wimbo ndio jamaa waliuimba. Baada ya kuimba huu wimbo, huwezi amini, Frank aliusikia ule wimbo akasema yes, huu wimbo huu nikipata watu ambao wana muonekano mizuri watakuwa wametisha zaidi na zaidi. So jamaa kaza kusaka watu wenye muonekano mzuri, akapata washikaji waitwa Rob na Fab. Hawa Rob na Fab, moja ni Mjerumani, moja ni Mfaransa, wana muonekano mizuri, wanavutia. Of course walikuwa ma HB kina manoma, yani kwa mdada ambaye hana uvumilivu na ndoa yake lazima achepuke na hawa washikaji, walikuwa wanavutia sana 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 sana. So akawachukua hawa washikaji, akamwambia bwana, mimi nawapa mchongo, mtakuwa muimbi muonekano wenu vile mnavyojua kudansi na nini, lakini hamtakuwa mnaimba, mtakuwa mnafuatisha tu wimbo unaimbwa vipi basi. Basi jamaa akasema fresh, kama ni fedha unatulipa vizuri, si tutafanya. Basi jamaa Rob na Fab akasema yes, na kikundi chao kikaanza kuitwa rasmi Milli Vanilli. So baada ya mafanikio wakaamua kutengeneza album ambayo inaitwa All or Nothing, ambayo kwenye hiyo album kwa kuna combine wimbo wa Girl You Know It's True, ndio wimbo ambao walikuwa wanafanya wao waende duniani, yani dunia nzima ndio watambua kupitia huo wimbo. So wakaanza kupata mashows mbalimbali, matamasha, yani kila kitu kilikuwa perfect, uhodari wa hali ya juu wa kucheza, lakini kwenye kuimba alikuwa akiwaona hawaimbi wao, ila sauti inasikia kama wanaimba wao. So maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Watu wengi wanafanya hivyo. Kuna wasanii mimi najua niwataje, next time nitawaambia. Basi jamaa baada ya hapo wakaanza kupata umaarufu, huwezi amini, kuna label, record label kubwa Marekani iliwafuata ikamwambia, bwana sikiliza, sisi tunataka tuwasaini kwenye record label yetu, mtaingiza fedha nyingi. Na kweli wakasaini vizuri, wakawa wanalipa fedha nyingi mapop star wakubwa duniani, na albamu yao kutoka All or Nothing ikabadilisha kuwa Girl You Know It's True, kwa sababu na wimbo ambao walikuwa wana trend sana duniani. So albamu yao ikiwa chini ya record label kubwa duniani pale nchini Marekani ikaitwa Girl You Know It's True. Just imagine uhodari, umaarufu, the way walivyo, god damn it was everything they wanted. Just imagine kupita kwenye red carpet, mastaa wanapigwa picha, baadhi ya mastaa wengine walikuwa wao wenyewe wakiona kwenye TV wanakutana nao, wanakula dina, wanapiga stories. Yani ilikuwa ni kila kitu ambacho wao wakikiota washikaji wamekipata sasa kwenye maisha halisi. Sasa bana, kila kitu hakiwezi kwenda sawa kama hujiweka sawa. Unajua accent ya Kifaransa inakuwaga ina base. Yaani hata kama Mfaransa mtu hana base, lakini kutokana na jinsi wanavyoongea, kwa mfano bonjour, comment ça va, ça va bien, ilikuwa jamaa wana base wote wawili, yani Rob na Fab wote wakizungumza wana mabesi. Sasa unajiuliza mbona jamaa wana mabesi makubwa, lakini wakija kuimba sauti nyororo, yani kama Chris Brown, wewe unazungumza.
Kama nani? Unazungumza kama mtu gani ana bass kubwa? Kama Hasheem Thabeet, alafu ukija kuimba sauti yako inasikika kama Chris Brown. Like hapo kuna walakini. Mbona sauti zao ni za bass, lakini kwa wakirekodi huku mambo yanakuwa ni mengi. Sasa mwaka 1989 washikaji walipata deal bwana, wakaenda kuperform kwenye moja ya shows kubwa. Wakati wana perform sasa, DJ alipata kukosea kwenye upande mzima wa kutengeneza ama kufanya mixing ya ule wimbo. Pale go you know it's true. Sasa hakukuendelea kukatu go you know it's go you know it's go. Sasa ikabidi wao waendelee, lakini kwa sababu nyimbo ina playback huko nyuma, wakashindwa kuendelea na sauti sio za kwao. Walichokifanya washikaji waling'ang'aa macho wakaondoka, wakala ndichi, wakakimbia. Sasa kipindi kile hakuwa na masuala mazima ya social media, masuala ya mitandao. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida, yani kuona msanii anaondoka kwa sababu muziki umezingua, yani katoka tu nyuma backstage, yani kawaida. Lakini ingekuwa sasa, just imagine mtu anaimba hey, baadaye umsikii, yani inakata mic inakata, muziki unakata, afu umsikii. Vita ya dunia hiyo.
Country is not okay, Honorable.
Sasa mchezo mwingine ukaanzia hapa bwana. Ukiachana na wao kuwa wanaonekana wanaimba na wanakuwa na mafanikio makubwa, wale ambao walikuwa wanaimba sasa wenyewe wenyewe wale ambao wanawaimbia wao studio, kuna mmoja wapo akaanza kupata na wivu fulani like, mbona mimi nawaimbia wimbo wangu mzuri una trend na mimi sipati chochote, afu ashakuwa mastaa. Akaona pa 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 pa, hello New York Magazine, mimi ni mtu fulani nishaye kuwaimbia hawa jamaa, yaani hawa jamaa hawajui kuimba, mimi nawaandikia nyimbo na waimbia kila kitu, wao wanafanya lip sync tu. Kawapigia gazeti kubwa la Marekani New York Magazine, hivyo akasema hey, habari ndio hiyo. Wakaanza kuchatua kwenye magazeti pa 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 pa, jamaa hawaimbi, sio wao, sio wao. Sasa producer wao yule Frank akaanza kupata hizi story, akaona huu msala sasa, kama wasanii wangu sasa kugundulika kwamba wao hawaimbi, akamtafuta yule jamaa ambaye alisema bwana, ya jamaa hawajui kuimba, na akampigia simu akamwambia, sikiliza wewe, mimi nakupatia fedha, nataka unyamaze tu, nakupa fedha kama aloingiza jamaa kwenye nyimbo yao mara ya kwanza. Akasema ah, mimi sio hivi. Akakaa mbele ya press, yani mbele ya waandishi wa habari, akasema jamani, mimi nilitania tu, sio kweli na nini na nini, nitaka tu niwachafulie. Akala mkwanja wake, akakaa pembeni. Sasa unajua dunia bwana, dunia ukiipa story haiachi. Baada ya ile story ku trend, watu wakaanza kuizungumzia, ah, kumbe jamaa wanaandikiwa, ah, jamaa hawajui chochote, ah, jamaa miausho, ah, sisi tunatoa hela zetu kwenda kuwasikiliza kwenye mashow yao, kumbe hawaimbi wao. Na sasa zile stories zikawa ni nyingi, tukaona mambo yashakuwa mengi, lakini sasa uweze zile story baada ya kuwa nyingi, yani famous watu kuwazungumzia like ah, jamaa wengine sasa wanabishana kama huyu hivi, ah, anajua, ah, anajua, anajua. Kwa kila mtu akawa ana story zake, kwa sababu waliamini ya kwamba hawa jamaa hawajui kuimba, wengine wanaamini ya kwamba jamaa wanajua kuimba. Mwaka 1990 kwa mara ya kwanza kabisa Rob na Fab, kikundi cha Milli Vanilli, wakachukua tuzo ya Grammy kama wasanii bora chipukizi, na kwa sababu ni kikundi chenye wasanii wawili, kila msanii akapewa tuzo yake ya Grammy. So ikawa ni historia imeandikwa kwa jamaa hawa, walikuwa tu mitaani na dance, lakini mwisho wa siku wakachukuliwa kwa ajili ya kutengeneza kikundi cha pop. Wanamuziki wazuri, wana mionekano mizuri, wakapewa na tuzo zao Grammy nzuri kwa ajili ya kutengeneza maisha yao ya baadaye. Just imagine. Sasa unajua story za kuchukua Grammy zikazua story nyingine kwamba ah, jamaa wamechukua Grammy, lakini nakumbuka jamaa unajua walikuwa hawajui kuimba kabisa hawa. Ah, hawajui kuimba, wamepewa tu tuzo. Unajua zile story zile zikawa zinawakata Rob na Fab, yani Milli Vanilli, kikundi kika kinakatwa na hizo story. Ah, na watachukuliaje kwamba sisi hatujui kuimba au nini? Sasa ikabidi washikaji baada ya zile story, unajua watu walikuwa wanazingua wengine kwa sababu jamaa wale yani story ishapita, people are like ah, wale miausho, lakini wanawasikiliza. Sasa wakaona ah, hizi story zishakuwa nyingi, wakamfuata Frank ambaye ni producer wao, ambaye ni boss wao kabisa. Ambaye bwana Frank, sikiliza, sisi tushachukua Grammy, tushakuwa wasanii wakubwa, cha kufanya sasa sisi hizi story za kusema hatutaki hatujui kuimba, sio tunataka tuzifute. Kuanzia leo mimi na mwenzangu, yani wale wawili wote, tuachie album inayokuja, ukiachana na hii Girl You Know It's True inayokuja, tuandike wenyewe na tuimbe wenyewe. Ah, sasa Frank akafikiria, hawa jamaa mimi nimewatoa mitaani, hawajui hata kuimba, wanajua kudensi tu na wazuri wazuri, waimbe leo wataimba kitu gani, wataniaibisha mimi. Frank akasema, sikiliza, mimi siwezi kuwaruhusu nyie muimbe. Nikamwambia Frank, option ni mbili, tuimbe tuondoke. Frank akasema kila la heri, ondokeni, nendeni mkatafute maisha yenu, lakini mimi siwezi kuwasimamia nyinyi tena.
Basi wakaamua kuachana na Frank. Frank alipoona jamaa wameondoka akasema, sasa sikiliza, kama mimi niliweza kula fedha yao, awali nilipata ugali kupitia hawa jamaa kwa uongo, bora nijioshe kwa waandishi wa habari. So Frank akaitisha waandishi wa habari wakafika pale, akawaambia jamani, mimi nimewadanganya kwa miaka mingi, Rob na Fab, yani kikundi cha Milli Vanilli hawajawahi kuimba hata wimbo mmoja. Wimbo unaimbwa na watu wengine studio, wao wanakuja kupitisha maneno tu kwa juu, yani kama hawaimbi wao. He, waandishi wa habari wakawa, hey bwana, hii story mbona kubwa huku na huku, huku na huku, story ikazidi kuwa kubwa, kila mtu anazungumza ya kwake. Jamaa akaona huyu Frank anatuua njaa. Sasa Rob na Fab nao wakaitisha waandishi wa habari wakafika pale pa, na sisi tunaitwa kuongea. Waandishi wakafika wakamwambia, bwana sikilizeni, sisi yule Frank alituwekea fedha mezani, sawa, akatuambia tufanye kitu fulani, sisi tulikuwa hatuna fedha wasanii, lakini hela hatuna, kuona sisi tukapita na upepo wake, lakini sisi tunajua kuimba. Sasa kuonyesha kwamba wao wanajua kuimba, ikabidi sasa Rob asimame aanze kuimba ile girl you know it's true. Sasa kwa ubaya, angalia, akawa anaimba kwa accent ya Kifaransa, yani bass, girl you know hey. Na Fab naye akaanza kuchana. Waandishi wa habari kwa jinsi walikuwa wanafiki wakaanza kuwapigana makofi, yani kwamba jamaa wanajua kwamba sasa baada ya hapo tu niwaambie hakukuwa na chochote cha maana. Jamaa wakaanza kuhangaika, toa sana ngoma, ngoma zao zikawa zinafanya vibaya, kila ngoma akitoa ngoma mbovu hazifanyi vizuri, wakafeli na kufeli na kufeli, wakafeli kabisa kimuziki, lakini wakawa ni watu maarufu kwamba hawa jamaa alikuwa ni Milli Vanilli, ila muziki wao ulifeli hapo. So baadhi ya makampuni yakaanza kulalamika juu ya kile ambacho wao wamekifanya, ikiwemo Academy, anamaanisha Grammys, wakarudisha tuzo zao kwamba wale sio wahusika wala hawahusiki na kuandika huo wimbo, japo wakati wanakusanya vigezo vyao wao wanaandikwa kama wamepitia vocals, yani ndio wameimba, lakini sio wao walikuwa wameimba. So ile tuzo ikabidi irudishwe. Lakini pia record label kubwa ile Marekani ikabidi kuvunja mkataba na wale washikaji kwamba okay, sisi tushafika mwisho na nyinyi hatuwezi kuendelea kwa sababu mmetudanganya, mmetuzingua sana. Watu wengine pia wakawa wanadai fedha zao za tiketi za kwenye show zao kwamba sisi kwenye show zetu tumetoa fedha alafu mmetuzingua, nyinyi waongo. Lakini ndio ikawa ndio hivyo. So miaka 8 baadaye, Rob ambaye alikuwa anaunda kikundi cha Milli Vanilli, Rob ambaye alikuwa ni mwimbaji na Fab ni rapper. So Rob yule alijioverdose kwa sababu ya stress, alitumia pombe kali pamoja na vidonge vya kupunguza maumivu. So alijioverdose. Baada ya kujioverdose akakuta kuwa amefariki dunia. So huo ndo kwa mwisho wa Milli Vanilli, lakini mpaka leo ninapozungumza Fab bado yupo na anagundulika kama ni rapper, moja kati ya marapa wakubwa duniani wenye historia zao. Kama uniamini, nenda kamsearch, mtafute, yuko vizuri kabisa na still handsome. Kama unatamani kumpenda basi mdada mpende tu, yuko single. This is the recap.